Habarini za saizi. Kwanza kabisa ongeleni na sikukuu ya Pasaka, lakini kimsingi siku ya leo nimewaita ili kujadili juu ya mustakabali wa nchi yetu. Ndugu wanahabari na ndugu wa Tanzania wote ambao mnanisikiliza, wiki iliyopita tuliona uchambuzi uliofanywa na chama cha ACT Wazalendo, ambao uchambuzi huo ulifanywa na kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Ndugu Zitto Zuberi Kabwe, kwa taarifa ambayo nimeifuatilia mwenyewe kwenye vyombo vya habari, nimeona akichambua ripoti ya mdhibiti mkuu wa serikali na akikashifu serikali ya awamu ya tano. Na mimi kama kiongozi msomi nikaona hapana, siwezi kukubali kuona Zitto Zuberi Kabwe anatoa taarifa za uongo na taarifa za uzushi, akiidanganya umma, akiwadanganya Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Zitto alizungumza mambo makuu mawili kwenye uchambuzi wake. Kwanza, amedhalilisha serikali ya awamu ya tano. Amesema katika kipindi ambacho cha miaka mitano serikali ya awamu ya tano imefuja pesa chungu nzima na imeshindwa kudhibiti mapato ya nchi hii, na mwisho akaweka neno la Kiingereza akasema 5 year for incompetence. Tunajua kuna kitu kinaitwa competent na incompetence. Kwa hiyo anasema serikali yetu ni serikali ambayo ni competence kwa miaka mitano. Ndugu wa Tanzania, nyinyi wote ni mashahidi. Tunajua kabisa serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo ni competence kuliko serikali yoyote ambazo tushaikutana nayo katika nchi yetu, na serikali hiyo ambayo inaongozwa na chini ya John Pombe Magufuli. Ndugu wanahabari, nataka niwapitishe kwenye mambo machache tu ili Watanzania waweze, au nimkumbushe Zitto Kabwe. Inawezekana ndugu yangu Zitto Kabwe akawa na upungufu wa kuelewa au kukumbukumbu kichwani kwake. Naomba niseme mambo machache ambayo tunayaona serikali hii ya awamu ya tano ni competence. Ndugu wanahabari, tunakumbuka katika kipindi cha mwaka 2015 mpaka hapa serikali imefanya mambo makuu ambayo sio ya kutumia pesa ya hovyo, bali ni kudhibiti pesa na mianya ya matumizi ya hovyo. Ndugu wanahabari, moja, pesa za watumishi hewa. Tunakumbuka kabisa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alipoingia, cha kwanza alichoamua ni kudhibiti matumizi hewa, pesa hewa. Kuna watu walikuwa wamefariki miaka mingi, walikuwa wanaendelea kulipwa mishahara. Kuna watu walikuwa hawana sifa za kukaa kwenye maofisi, walikuwa wanalipwa mishahara. Mheshimiwa Rais alizuia mabilioni ya pesa ambayo yalikuwa yanapotea. Watanzania wote wanajua, Zitto Zuberi Kabwe anajua, ACT Wazalendo wanajua. Mheshimiwa Rais aliweza kuzuia mabilioni ya pesa ambayo yalikuwa yanapotea. Hilo ni moja. Lakini la pili, serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli imeokoa pesa chungu nzima za matibabu. Ndugu wa Tanzania, huko nyuma viongozi walikuwa wakiumwa mafua wanaenda kutibiwa nje. Zitto Kabwe alikuwa akiumwa mtoto wake anaenda kutibiwa nje kwa pesa za umma, pesa za Watanzania. Sasa leo Zitto anasema nchi yetu kwamba serikali sio competence. Nataka nimuoneshe kwamba nchi yetu ina serikali ambayo ni competence, ambayo haitumii matumizi ya hovyo kama alivyosema yeye. Mheshimiwa Rais alizuia matumizi ya hovyo ya watu kwenda kutibiwa nje. Magonjwa hata mtu anaumwa mafua, mtu mke wake anataka kujifungua, aenda kutibiwa Dubai na maeneo mengine. Mheshimiwa Rais alizuia na alitoa discrimination, sio tu kuzuia kwa watumishi wa kawaida. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alizuia mpaka watumishi, mpaka mawaziri na wabunge akiwepo Zitto Kabwe, kwamba mtu yeyote akiumwa hatatibiwa kwenye hospitali zetu za ndani. Na kumuonesha Zitto Kabwe kama rais wetu ni mzalendo. Tumeona dada yake wakati anaumwa alitibiwa hospitali ya Bugando Mwanza. Mke wake Janet Magufuli wakati anaumwa alitibiwa Muhimbili. Hii ni kuonesha uzalendo na kuzuia matumizi ya hovyo ya pesa ya serikali. Kwa hiyo Zitto anaposema kwamba serikali ya awamu ya tano imetumia pesa vibaya, Watanzania wamcheke na wamshangae. Anachokiongea hakiendani na uhalisia. Uhalisia ni kwamba serikali ya awamu ya tano ni serikali the best ambayo imebana matumizi yake. Lakini sio hilo tu.
Lingine ni swala la serikali ya awamu ya tano ya John Pombe Magufuli ilizuia safari. Tunajua huko nyuma watu walikuwa wanaamua, wizara inaamua tu kwamba mwaka huu watu 10 wanaenda Thailand. Wanasafiri kwenda Thailand, wanaenda semina siku 2, 3, 4, wanalipwa mamilioni ya fedha. Mheshimiwa Rais alipoingia akasema no, safari zote za nje nazifunga, mtu atakwenda nje kwa kibali maalumu. Sasa hili inawezekana ndugu yangu Zitto Kabwe hajaliona, au kwa sababu na yeye amezuiliwa kwa safari zisizokuwa na tija kwa kutumia pesa ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa na serikali yake. Kwa hiyo Zitto anaposema serikali hii ni ya kwanza kwa kufuja pesa, it's wrong. Anawadanganya Watanzania, na mimi nawaambia Watanzania, serikali ya awamu ya tano is the best government ambayo imeweza kudhibiti mapato ya hovyo na matumizi ya hovyo ambayo ilikuwa inafanywa katika nchi hii. Lakini sio hilo, ndugu wa Tanzania, miaka ya nyuma kila mbunge alikuwa mjumbe wa kamati au bodi moja ya serikali kwenye hizi government agencies. Mheshimiwa Rais akasema hapana, haya ni matumizi ya hovyo, hakuna sababu. Wabunge walikuwa wanasafiri, Zitto amesafiri nchi kibao kwa kutumia pesa ya serikali. Walikuwa wanatoka tu, mtu anaenda nchi huku anapewa huku ni posho tu. Lakini Mheshimiwa Rais alipoingia akasema hapana, safari zisizokuwa na tija, kuwa mjumbe wa bodi pasipokuwa na tija, kafunga, hakuna sababu ya mbunge. Na sio wabunge tu, hata sisi madiwani tulikuwa tunaingia kwenye bodi mbalimbali, kwa kwenye bodi za shule, bodi za hospitali, lakini sasa hivi mwongozo na kanuni zilizokuja, diwani, mbunge wala nani hatuhusiki kwenye hizo, kwa sababu ni matumizi ya hovyo ya pesa ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nimwambie Zitto, yale anayoyaongea hayana tija na hayatamsaidia. Sasa hizi zote nazoziongea ni pale alipozungumza kwamba serikali ya awamu ya tano imetumia na matumizi ya hovyo ya pesa. Ndugu wa Tanzania, swala lingine, serikali ya awamu ya tano ndio serikali pekee iliyoweza kupambana na mafisadi. Ndugu waandishi wa habari wote mnafahamu. Tumeona serikali ya awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, sasa tuko serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Magufuli aliposema kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tutapambana na mafisadi, na amepambana nayo kweli. Sio tu kupambana nayo, alitaka mafisadi hao warudishe pesa. Ndugu wanahabari, nyinyi ni mashahidi. Tuliposikia taarifa inayotolewa na DPP ni zaidi ya mabilioni ya pesa mpaka sasa hivi mafisadi wamezirudisha. Na hii inaonyesha wazi jinsi gani Mheshimiwa Rais huyu wa wanyonge, Mheshimiwa John Pombe Magufuli anafanya kazi kubwa ya kuhakikisha anadhibiti matumizi ya hovyo hovyo. Ndugu wanahabari, nikimalizia kwenye swala la matumizi ya hovyo, nataka niwaeleze kitu kimoja ambacho sijui kama Zitto anakiona au akione. Ndugu wa Tanzania, pamoja na serikali ya awamu ya tano kubana matumizi, lakini bado kipindi cha miaka mitano cha serikali ya ndugu John Pombe Magufuli, dunia nzima inamsifia kwa mambo makubwa aliyoyafanya. Nitaeleza machache. Ndani ya miaka mitano kuna kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Leo hii kazi hii nzuri inayofanywa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, leo Zitto Kabwe anadiriki kujitokeza kwa wananchi na kuwadanganya na kuwaadaa Watanzania kwamba katika serikali ambayo imefuja pesa na matumizi ya hovyo ni serikali ya Magufuli. Yuko wrong. Ndugu wa Tanzania, kwa kipindi cha miaka mitano hii Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa yafuatayo. Kwanza ni ujenzi wa barabara. Ndani ya kipindi cha Mheshimiwa John Pombe Magufuli, barabara 80% ambazo zilikuwa hazipitiki mkoa wa Dar es Salaam zimeweza kujengwa. Ukienda Kinondoni zaidi ya bilioni 200 na kitu zimeingia pale chini ya mradi wa DMDP. Hapa Temeke bilioni 246 tumeweza kutengeneza barabara za kisasa, taa zinawaka barabarani, vile vinjia ambavyo kwa vipitiki leo vina barabara za lami. Na hii yote inatusaidia kuboresha uchumi, kwa sababu mtu anaweza katoka Mbagala akaenda haraka kwenda Kariakoo. Lakini kama itoshi, ndani ya kipindi cha John Pombe Magufuli leo ukija njia ya Mbagala tunatengeneza dati mwendo kasi kwa spidi ya hatari. Sasa hizi kazi zote ndugu yangu Zitto Kabwe hajaziona. Ndugu wanahabari, tumeweza kujenga madaraja makubwa. Huko nyuma tulizoea kuona flyover kwenye TV, lakini leo ukifika barabara ya Tazara utakutana na flyover ya Mfugale. Ukienda Ubungo tunajenga interchanges nzuri ya kisasa.
Leo watu wanatoka Kigoma kwa ndugu yangu Zitto wanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushangaa flyover, maana huko Kigoma hazipo, ukienda hata huko kwetu Mbeya hazipo flyover, leo ziko Dar es Salaam. Watu wanatoka Kigoma kwa Zitto Kabwe wanakuja kushangaa flyover Dar es Salaam. Leo Zitto anasema serikali inafanya matumizi ya hovyo na imeshindwa kudhibiti matumizi ya pesa. Ndugu wa Tanzania, swala lingine ni swala la standard gauge. Sisi wote tushazoea hapa kuona, sisi ambao tusafiri safiri nje, tushazoea kuona treni za mwendokasi kwenye TV. Lakini leo Mheshimiwa Rais akasema pamoja tuna reli na tunaboresha reli mbalimbali, lakini lazima tuwe na kitu cha mwendokasi ambacho kitaturahisishia kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Sasa hivi ukitoka Dar es Salaam kwenda Dodoma sio chini ya masaa 7. Na hapa na Dodoma ni kilomita 400 na point tu, lakini unatembea masaa 7 kwa basi. Mheshimiwa Rais leo ameleta standard gauge ambayo inatoka hapa mpaka Mwanza, lakini inapita Dodoma. Kwa Dodoma tutaenda kwa masaa 3 tu. Leo hii kazi nzuri inayofanywa Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe hajaiona. Ndugu wa Tanzania, pamoja na yote, yote kwa yote, nchi hii kwa miaka yote tulikuwa tunatumia ndege ya kukodi. Ukitoa ndege ya rais, lakini ndege tulikuwa tunatumia ya Tanzania zilikuwa za kukodi. Kwa hiyo tulikuwa tunapata mapato, mapato hayo tukiyapata tunayagawa. Mengine tunayapeleka kwa mtu aliyetukodisha ndege, mengine tunabaki nayo. Mheshimiwa Rais akasema hapana, nchi hii yenye rasilimali za kutosha, inakuwaje tuwe na mapato tushindwe kuwa na ndege zetu? Mheshimiwa Rais amepambana, tumenunua ndege za kutosha. Target yetu ni ndege 11, lakini mpaka sasa hivi tuna ndege 8 ndani ya nchi yetu. Na ndege hizi hizi ndio ambazo Zitto anapanda. Anapanda hapa, anaenda Kigoma, anaenda kwenye jimbo lake, anapanda hapa kuelekea bungeni. Halafu huku anasema serikali imefuja pesa, haijafanya chochote. Kwa ndugu wa Tanzania, tumchukulie Zitto kama ni mtu ambaye hajui anachokifanya. Yaani amechukua elimu yake ameweka mfukoni, anatumia sasa jukwaa la kisiasa kwa ajili ya kupotosha umma na kutengeneza upinzani usiokuwa na maana. Mimi nasema upinzani wenye tija ni upinzani ambao tunapinga kwenye vitu vya mambo ya msingi, lakini sio upinzani ambao ni upotoshaji kama anaofanya Mheshimiwa Zitto. Kwa ndugu wananchi, anayozungumza Zitto hayana maana. Lakini pia tumenunua lada. Mwaka jana Mheshimiwa Rais alienda kupokea lada hapa na akasema wazi tulikuwa tunapoteza pesa chungu nzima kwa ajili ya kukodisha lada. Tulikuwa tuna lada, tunatumia lada ya nchi za wenzetu, tunatumia lada ya Kenya. Kwa hiyo tulikuwa tunawalipa Kenya. Kwa Mheshimiwa Rais akasema no, lazima tuwe na lada ya kwetu. Kwa haya matumizi yaliyo ya banabana watu kwenda nje kufanya nini, matumizi ya watumishi hewa, kawabana wakina Zitto kwa kwenye kamati mbalimbali, kwenye taasisi mbalimbali. Baada ya kuwabana tumenunua lada ya kwetu. Leo Zitto anadiriki kusema serikali ya awamu ya 5 imefanya matumizi ya hovyo. Sasa mimi niseme tu, ndugu wa Tanzania, mchukulieni Zitto kama muhuni mwingine tu. Hakuna sababu ya kuona kama Zitto anayoyafanya ni mambo ya msingi. Zitto anatengeneza legitimacy ambayo ametumwa na mabeberu, katumwa na watu wa Ulaya. Baada ya juzi kushindwa swala la mikopo, leo anaendelea kuwadanganya, kushindwa kwenye mkopo wa World Bank, leo amekuja kuwaadaa wa Tanzania kwa kuwadanganya kwamba nchi hii ina matumizi ya ovyo ya pesa. Ndugu wanahabari, la mwisho nitazungumzia swala la vituo vya afya. Ndugu wanahabari, huko nyuma Watanzania wanafahamu. Nitatoa mfano hapa Temeke. Hapa tulikuwa na hospitali moja tu ya Temeke. Lakini sasa hivi tuna vituo vya afya Temeke vitatu. Yaani kabla hujafika kwenye hospitali ambayo tumeipandisha, tumeipa hadhi ya mkoa wa Temeke, unaenda Mbagala kuna kituo cha afya. Ukija Temeke hapa tuna vituo vya afya viwili. Tuna kituo cha afya Buza, tuna kituo cha afya hospitali ya Malawi Vituka, tuna kituo cha afya Zakhem. Hivi vyote vimekuja kwenye serikali ya awamu ya 5. Tumejenga zaidi ya vituo chungu nzima kila sehemu. Leo hii ukienda hospitali kubwa hakuna msongamano wa foleni, hakuna mtu kutoka sehemu mbali kutembea kwa mguu. Tumejenga dispensary kila kata. Haya yote Zitto ndio matumizi ya ovyo ya pesa. Kwa Zitto siwaadai wa Tanzania kwamba Watanzania hawajijui sasa. Anaweza akaongea lolote akaamini wanamsikiliza. Ndugu wa Tanzania, mimi nawaomba sana hawa ndugu zetu wa upinzani, kazi yao ni kupinga maendeleo, na wanachojua siku zote kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi hakuna mtu wa kuzungumza. Sasa sisi vijana tupo, hatuwezi kukubali unamkashifu rais wetu, unadharau serikali yetu, Unawadharau wa Tanzania eti kwa sababu tu wewe Zitto Kabwe. Hatuwezi kukubali. Ukitoka tunatoka, ukidanganya tunawaeleza Watanzania ukweli. Kwa ndugu wanahabari, nitaka niwaoneshe tu mambo machache ambayo ndugu yetu Zitto Kabwe alidanganya taifa juzi kwa kusema serikali ya awamu ya tano imefuja pesa. Ndugu wa Tanzania, serikali ya awamu ya tano ni serikali makini, serikali ambayo imedhibiti matumizi ya hovyo hovyo ambayo ndugu yetu hajaona kama amedhibiti kwa sababu yeye ni mpinzani. Lakini swala la pili, Zitto Kabwe alizungumzia swala la kuporomoka kwa makusanyo ya fedha na akatoa ripoti yake ya mwaka 2016 17, 17 18, 18 19 na akakompea na serikali iliyopita kwa maana 2013 12 13, 13 14, 14 15. Lakini hizo ripoti za awamu ya 4 hakutoa data kamili. Ndugu wa Tanzania, mimi naomba niwaambie hapa, sizungumzi kwa sababu mimi kada, nazungumza kwa sababu mimi ni mhasibu na mimi nimesoma uchumi kama alivyosoma yeye. Nimekuja na data kamili kama alivyotoa data za serikali ya awamu ya tano. Mimi nimekuja na data kuwaeleza kuanzia serikali ya awamu ya 4, yani 2013, 2012 13, 13 14, 14 15, kama alivyotoa yeye 16 17, 17 18 na 18 19. Ndugu wanahabari, Mheshimiwa Zitto alitoa takwimu ya 2016 17 akasema serikali ilikadiria kukusanya trilioni 29.5, lakini ilikufanya actual collection ilikusanya trilioni 25.3. Trilioni 25.3, yani trilioni 25.3. Na akasema 2017 18 serikali ilikadiria kukusanya trilioni 31.7 na ikakusanya trilioni 27.7. 2018 19 serikali ilikadiria kukusanya trilioni 32.5 na actual ilikusanya trilioni 25.8. Zitto akasema kwa ujumla wake serikali hii imekusanya makusanyo madogo kukompea na serikali ya awamu iliyopita. Ndugu wanahabari, nataka nitoe takwimu ya mwaka ya awamu ya 4 ya kipindi cha mwaka 2013 mpaka 2015. Ndugu wanahabari, kwa mwaka 2012 13 serikali ilikadiria kukusanya trilioni 15.2 na serikali ikakusanya trilioni 15.02 2012 13. 2013 14 serikali ilikusanya trilioni 10, ilikadiria kukusanya trilioni 17.8. Serikali ilikusanya trilioni 16.3. 2013 2014 15 serikali iliestimate kukusanya trilioni 20.2, ikakusanya actual trilioni 19. Kwa mwaka 2014 15 tulikusanya actual, unajua usiangalie budget tu, tulikusanya actual trilioni 19. Naomba Watanzania wajue trilioni 19.1 ndio makusanyo ya mwisho kwenye awamu ya 4. Awamu ya 5 2016 17 baada ya kuingia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kutoka trilioni 19.1 16 17 tumekusanya trilioni 25.3. Sasa mtu mwenye akili timamu atajua kutoka trilioni 19.1 kwenda trilioni 25.3 tunashuka au tunapanda. Kwa hiyo anachokizungumza Zitto ameshindwa kuwapa watu uhalisia, anaongea siasa ambayo haina msingi. Tunapokuja kwenye masuala ya uchumi, kama yeye ana nia ya dhati ya kuisaidia serikali, sio kuidanganya umma. Kwa mapato baada ya kuingia Mheshimiwa Rais yaliongezeka kutoka trilioni 19.1 mpaka trilioni 25.3. Lakini baada ya hapo 2017 18 Tukatoka kwenye trilioni 25.3 tumekusanya trilioni 27.7. Ndugu Zitto Kabwe, Watanzania sio wajinga. Unapokuja na data huku zingine umezihide, ukijua unawadanganya umma kama umefanya uchambuzi wako, mimi sikatai, huo ni uchambuzi wenu wa ACT Wazalendo. Inawezekana ufahamu wenu umeishia hapo. Watanzania kwa ujumla, nendeni mkapitie tovuti ya CAG. Kuna ripoti zote toka 2000 na miaka ya nyuma yote mpaka hapa. Kaangalieni trendi ya mapato imekuja kuwa kubwa sana kipindi cha awamu ya tano chini ya uongozi John Pombe Magufuli. Na kwa nini mapato yameongezeka huku? Kwa sababu Mheshimiwa John Pombe Magufuli alidhibiti mianya yote, mianya ya rushwa, mianya ya kila namna. Ukienda TRA pale, ukienda bandari, maeneo yote, mianya yote ya rushwa ilidhibitiwa, na ikatupelekea sasa kutoka 2015 kutoka trilioni 19.1 kwenda kwenye trilioni 25.3 2016 17 kwenye awamu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na ikatoka 25 kwenda 27. Kwa mimi nashangaa Zitto anapokuwa anaongea. Kwanza Zitto yeye ni mbunge, angalau angeongea Maalim Seif, mimi ningesingeshtuka sana. Ningesema Maalim Seif inawezekana hivi vitu havijui kwa sababu sio mbunge na alishakuwa kiongozi, sasa hivi yuko mtaani. Lakini anapoongea mtu ambaye ni mbunge na yuko ndani ya bunge usiku na mchana, naona huyu ndio mpotoshaji namba moja. Na mimi nimuombe Mheshimiwa Ndugai, Zitto Kabwe anaposimama bungeni akichangia chochote, wajue kabisa hana nia njema na nchi. Nia yake ni kuidanganya serikali ili serikali iingie kwenye mtego wa kwake, baadaye aje atoke nje aseme kwamba mapato yameshuka sio na nini, lakini yeye ni mwanauchumi, alikuwa na shauri nini ndani ya bunge? Kwa hiyo anatumia legitimacy yake kwamba amesoma uchumi aendelee kuwadanganya Watanzania. Ndugu wa Tanzania, tuepukane na vyama vya ubabaishaji kama ACT Wazalendo. Ni chama ambacho kipo kwa ajili ya maslahi binafsi na sio maslahi ya Watanzania. Chama chochote ambacho kiko kwa ajili ya maslahi ya Watanzania ni lazima wasifie pale maendeleo yanapofanyika na wakosoe pale ambapo vitu vinaenda tofauti. Lakini ukiangalia ripoti ya Zitto yote imejaa matobo matobo tu ya kuishtumu serikali. Kwa kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Magufuli, ACT Wazalendo wao hawajaiona. Lakini Watanzania kwa ujumla tumeona, na hata Watanzania tunaoongoza sisi huku chini wameona kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais. Kwa ndugu Watanzania, niwaombe tu tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na serikali yake kwa kazi wanaoifanya usiku na mchana. Haya mengine yote ambayo yanaongelewa na ndugu zetu wa upinzani, mjue kabisa Watanzania, kazi ya upinzani ni kuhakikisha wanaidistort serikali, kuhakikisha serikali wanairudisha nyuma, kuhakikisha serikali wanazuia maendeleo ambayo wanayafanya serikali, wao wanarudisha nyuma. Kwa hiyo Watanzania ni waombe tuungane kwa pamoja, hasa kwa kipindi hiki kigumu ambacho tunasumbuliwa na ugonjwa wa corona. Tuwapuuze wababaishaji ambao wanaita presi na kuongea maneno ya hovyo ya kuikashifu serikali yetu. Mwisho, tuendelee kumuunga Mheshimiwa Rais mkono, tuendelee kuunga serikali ya John Pombe Magufuli, mawaziri pamoja na wabunge na madiwani, wakuu wa mikoa wote kwa pamoja tuungane, tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunatoka hapa kuenda pale ambapo tumepakusudia. Kwa mwisho, niwapongeze sana na niwashukuru sana ndugu waandishi, na niwashukuru Watanzania wote ambao mmekaa na kunisikiliza na kufuatilia mazungumzo haya, na niwaombe msiwe wavivu, tupitie kwenye ripoti mbalimbali za CAG ili hao ndugu zetu wanapokuja na maneno ya uongo tuwe tuna uwezo wa kuwajibu. Mwisho niwashukuru sana na nasema asante sana. Kama kuna maswali naomba nikaribishe.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dari Kaboma, Sterlingi wetu wa ICON TV, Sterlingi wetu Dari Kaboma na Sterlingi wetu wa ICON TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, Wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.